Taarifa hizi alasiri hii, karibu. Jina langu ni Suleiman Yeri. Na wawakilishi wadi wa kaunti ya Samburu wakiongozwa na spika wa bunge la kaunti Steve Lemarle wanasema kuwa maisha yao yamo hatarini na vitisho kutoka kwa majangili ambao hivi majuzi wamebadilisha mbinu kutoka kwa wizi wa mifugo na kuwalenga viongozi katika eneo hilo. Wanaomba kulindwa kwani maisha yao yako hatarini kutokana na vitisho vya majangili hao. Wakizungumza kwenye kikao cha wanahabari, spika wa bunge la kaunti ya Samburu Stephen Lemarle alisema kufuatia mauaji ya MCA wa wadi ya Angata na Njoki Paul Leshimpiro na majangili, sasa maisha ya wawakilishi wadi wapo hatarini, na anataka wawakilishi wadi wote wapewe usalama, kwani imedhihirika kuwa vigumu kwao kufanya kazi zao huku barabara zikizidi kuwa mbaya. Mwakilishi wa wadi ya Elbarta Jeremiah Leitoro amesema kuwa mauaji ya mwakilishi wadi wa Angata Nyanyoike ni chungu, hivyo wakiomba serikali kuimarisha ulinzi hasa katika barabara ya Maralal Baragoi ambapo majangili huvamia.
Wapeane security. Barabara yetu imekuwa mbaya na lazima serikali wajitolee wapatie security. Pia MCAs wetu wengi wanatoka area mbalimbali. Sasa hata sahii wamestuka, wanaogopa hata kwenda because yule jana aliuliwa alikuwa anaenda kwake tu, hakuwa na ng'ombe, hakuwa na mbuzi, alikuwa anaenda kwake. So sahii sasa sijui MCAs wataenda aje.
Kila mtu saa hii ako on threat. Na pia ningependa kuambia serikali yetu, haswa president wetu, kwa sababu yeye ndio baba na ndio kila kitu kwa sisi. Tunaona kama security agencies wametuangusha sana, they are failing us terribly. Watu wetu wanapigwa kwa mabarabara kila wakati, wafanyabiashara wanapigwa kwa mabarabara kila wakati.
Sababu sasa ikiwa imefika pahali watu wanangojewa kwa barabara, wanauliwa wenye wanasafiri tu, hiyo si mzuri. Pia tunaomba serikali kabisa iangalie maslahi ya MCAs, especially sisi wenye tuko kwa counties kama hii yenye iko na insecurity. Tunakuja kufanya kazi hapa Maralal town na weekends tunarudi kwa familia zetu. Sasa kama barabara imekuwa very unsafe, sasa ni kama sasa hiyo inatutenga sisi na familia zetu.